Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Leo niko na Aunty Lulu kwa mara nyingine, nimekuja kuzungumza naye. Aunty, asante sana leo kwa kunikaribisha nyumbani kwako. Naona kumepoa kweli kweli.
Show kali.
Mbona hivyo tena? Ulikuwa hujamaliza tumekustukiza ama vipi?
Si unajua nimetoka saluni sasa unikonye ngoja sitaki kumchosha huyo mtu wa kunipaka makeup, kwa hiyo nikaona bora nipake tu uwanja mije nimalizie hivi nyumbani.
Au ndo ule ubaili unaongelewa mtandao?
Ubaili wewe unajua nimelipa shilingi ngapi uwanja? Bro, uwanja ni 2,200,000. Hakuna dem bongo ambaye kashapakaga makeup ya 2,200,000. Tena hiyo makeup wenyewe anapaka full, mtu anaenda kwa mpaka makeup anataka akusanyiwe poda, sijui foundation, sijui nini nini. Watu wenye hela kama sisi ndio kwa mpaka makeup na sasa mimi nipake uwanja tu. Nakupa 2,200,000. Vingine enda kumaliza nyumbani. Kama hivi sasa maliza nimependezwa, unanionaje?
Kwa hiyo uwanja 200,000 na milioni 2
2,200,000 nimepaka uwanja, uwanja peke yake.
ndio saluni ya nani?
Yaani kuhusu nini ile mbrand au? Tumbrand. Hakuna amenipa ambassador, angenipa ambassador sasa angenipaka bure.
Unaendeleaje lakini?
Fresh.
Poa kabisa.
Show show.
Lukamba.
Luka Wise.
Si meneja yake Lukamba anaendelea.
Okay, kumbe umesema Lukamba anaendeleaje? Nikajua umesema tu Lukamba, nikasema mba Luka Wise.
Kwa hiyo ndo mnavyosalimianaga Lukamba, Lukawise, si ndio?
Lukamba jambo, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, yupo mwingi tere kajaa kapishi la mchele.
Okay. Mimi nitamani bwana nikikutana na wewe kama unavyojitaga meneja. Sio unavyojitaga au ni kweli wewe ndo meneja wa Lukamba?
Kwa nini tunaweza kujiita?
Kwa hiyo wewe ndo official manager wa Lukamba.
Yaani mimi kwanza sio official tu manager. Mimi ukinichanja roho yangu imeandikwa Lu kwa herufi kubwa. Ukichana mka mba. Na hiyo ukimchana kichwa chake kimeandikwa A T Lu Lu. Mimi anti yake, rafiki yake, mwanae, dada yake, manager, everything kwa Lukamba.
Okay. Sasa nilitamani kujua auntie, why Wasafi Festival sasa hivi tunaona zimefanyika show takriban mikoa mitatu kwenda minne, lakini Lukamba hajaonekana kwenye jukwaa hata moja la Wasafi Festival, na ukizingatia Lukamba ni kijana wa Wasafi. Shida iko wapi wewe kama meneja? Tatizo nini hasa?
Shida hamna, ila Lukamba alikuwa hayupo Tanzania kwa watu ambao wametutazama. Lukamba amerudi Tanzania juzi usiku, alikuwa yuko Australia. Na ana siku mbili tena anaenda Marekani. Kwa hiyo Australia, sio Australia, sio Australia.
Alikuwa yupo?
Usipende kuumboa watu.
Okay. Kwa hiyo alikuwa yupo Australia, okay? Kwa hiyo
Amerudi sasa na siku mbili na kesho anaenda zake Marekani. Kwa hiyo yuko very busy na business zingine. Akikaa sawa alhamdulillah, hata mwakani mwaka kesho kutwa akipo na hiyo Wasafi Festival, kama atakuwa yupo Tanzania, maana tuna mpango kwamba Lukamba anatakiwa ahame nchi.
anatakiwa kwa manchi.
Anatakiwa kama nchi, ahame nchi tu. Wewe tunataka kama nchi. Kwa hiyo kama atakuwa mwakani mwaka kesho kutwa ataenda. Wasafi ni familia, si umeelewa, ni show show pale home, magetoni nini, anaweza katoka hapa akaenda kulala pale. Kafika pale akamwambia, "Oya big yeye anakuja kulala," akamwambia mdogo wangu chumba chako kile pale. Na Lukamba ana chumba chake pale WCB. Kwa hivyo achana navyo, tuachane na stori za Lukamba. Atajigonga afu akijingata.
Hebu ngoja kwanza, Lukamba Australia ameenda kufanya nini?
Biashara na mishe zake, yani ana mishe zake tu za kidunia za kutafuta maokoto. Ndio maana hata mimi naweza kupaka makeup za 2,200,000 kwa sababu nina bosi ambaye ana maokoto.
Kwa hiyo Australia ameenda kwenye mishe zake, labda biashara gani labda unaweza kutudokeza ambazo anafanya?
Biashara. Baki kwenye biashara zake, ana biashara zake, ana mipango yake, ana madili yake. Anaitwa kupiga picha huko na wazungu, anapelipwa picha moja dola 30,000, dola 40,000, dola 50,000. Sasa wewe umeenda kumpiga mtu dola moja, picha moja dola 50,000 na nauli anakulipia. Kwani usiende?
Okay.
Anaenda.
Vipi waliyamaliza na Khaligraph?
Ni nani?
Lukamba waliyamaliza na Khaligraph.
Kali, kali.
Khaligraph rapper ule wa Kenya ambaye alimention kwenye swala nzima la ugomvi wao na rappers wa Tanzania. Akasema Lukamba pia ametoa wimbo wa kumdisi, akawa anasema Lukamba alikataaga kumrushia picha zake alizompiga na Diamond Nigeria.
Unajua ulivyosema kali, nikajaga zile ambazo wanachanganyaga na ganja. Kumbe ndo huyo. Namsikia tu hata sijui. Achana naye, simpe trending.
Achana naye, au sio? Okay, just come kwenye point ya Nasibu. Tumeona Wasafi Festival ya mwaka huu imekuwa ikinogeshwa na mambo mbalimbali. Ukianzia Mtwara kwa Harmonize, Wasafi Festival ilifanyika ya kimataifa kwelikweli, lakini hata mikoa mingine kama Mbeya na sehemu zingine. Kwa upande wako wewe kama anti, kipi ambacho umeona kwa upande wa Wasafi Festival ya mwaka huu kinakuvutia zaidi?
Mimi kusema ukweli, mpenzi wa Mungu, Nimevutiwa na vitu vingi sana kwa sababu nikiangalia shows ambazo tokea ninaanza kukua mpaka nafika leo za watu, yani labda saizi Wasafi wamefanya tofauti na watu wengine. Wamekuwa yani sio Wasafi peke yake, yani hata wasanii ambao wamealikwa wamekuwa na ubunifu tofauti. Tukiangalia Diamond kafanya ubunifu ambao ni mkubwa sana. Yani waliofanyaga ni watu ambao tunaona mambele huko, sio umeelewa, lakini Diamond kaweza kuthubutu na sisi tukathubutu kafanya. Kwa hiyo nikiangalia idea nyingine amekuja amefanya huyu mtoto wa Mbeya huyu, amefanya na kibanda chake pale akakifanya, lakini japokuwa kwake ilikuwa nzuri sana. Sikuipenda sana, lakini amefanya ubunifu.
Okay.
Amefanya kitu cha tofauti na watu wengine, kuingia na nyumba. Mwenyewe kaka akasema, hii nyumba wapi? Inawezekana wapi? Kajitahidi alhamdulillah. Tukiangalia Whozu amekuja na ubunifu wake, lakini naona namba moja sana aliyofanya vizuri ni Diamond Platnumz, kwa sababu kaja na ubunifu ambao watu wengine oh Freemason, wengine sijui na nini. Unajua Bongo bwana, akili zao ziko gazikagi sawa. Mtu akifanya kitu cha tofauti mtu anakimbilia Freemason. Kwamba mtu akiingia na majeneza Freemason. Mtu akifanya na hivi Freemason, lakini mimi nampongeza sana Nasibu kwa sababu karibia show zake zote nilizoziangalia ukiacha ile jeneza, yani kila alilofanya amekuja na ubunifu ambao ni mzuri, ambao anatutangaza sisi wa Tanzania. Hakuna msanii hapa Tanzania ashaifanya show kama ile pale. Sio umeelewa? Tumeshazaga tu ameloa, ameloa, ameloa. Hongera Diamond Platnumz.
So, tumekuwa tukiona baadhi ya matukio kwenye Wasafi Festival kama Zuhura Zuchu. Kumekuwepo na shida ya kupigwa baadhi ya vitu akiwa kwenye jukwaa. Kama juzi tu tunasikia Mbeya akapigwa mchanga, sijui mchanga, sijui mawe, lakini pia kuna nyingine ambayo aliwahi kurushiwa sijui kitu gani, kuna nyingine akamrushia shabiki maiki. Unahisi haya yanatokana na nini kwa upande wa Zuchu labda?
Sijui, lakini ni mtoto nabii. Kwa hiyo inabidi kama watu wanafanya hivyo wasimfanyie hivyo, wamsupport, kwa sababu kupiga maiki aliiga ndugu yangu, lakini hajafikia level hizo. Lakini ni msanii ambaye ni mzuri, umeelewa? Kwa sababu Zuchu mimi mara nyingi nasema kila siku, yani sitokuja nikabadilisha kauli yangu hata aje anipe hela. Zuchu sio msanii mzuri wa stejini.
Okay.
Zuchu akitoa nyimbo zake, yani napendaga zile idea za nyimbo zake zilivyo. Mfano, yani ana idea za kipekee ambazo kuna wasanii wengi wa kike wamelala, wamekuwa wamekalili kuimba tu ile sijui nakupenda sijui, lakini Zuchu anakuja na idea ambazo ni za tofauti, na maana akifanya kitu kinakuwa kina hit.
Okay.
Umeelewa? Ukiacha lebo yake kwamba inamsupport, lakini Zuchu anafanya vitu vizuri.
Okay.
Sawa? Kwamba anafanya nyimbo nzuri, lakini stejini bado hawezi kuperform. Yaani hawezi, ni ana dance. Yaani mnaoga stejini unaweza kanogewa na Zuchu akiwa na dance, sio akiwa anaimba.
Okay. Kwa hiyo hii show alofanya Mbeya alivyo dance na Diamond, kwa upande wako wewe ile kufurahisha kinoma noma?
Ana dance vizuri, sio hapo tena dance eti Duchu. Zuchu.
Okay.
Anajua kudansi, anajua ila sio kuimba live.
Okay.
Show zake zinakuwa zimepoza kama mkojo ngedere kidansi. Mimi napendaga naangalia kile kiuno. Si unaona ukiangalia mtu nyuma amepigwa pasi fulani hivi plane, afu anacheza vizuri anazungusha kiuno, unaona unasikia kuna testa unaiona.
Okay. Unadhani msanii wako wa kike ambaye kwenye stage huwa anakukosha sana kwa Bongo ni nani?
Wa kike?
Kwa sababu umesema kwa upande wa Zuchu unapenda tu idea za nyimbo zake na anavyoimba, lakini kwenye jukwaa hajawahi kukukosha. Sasa kwa wasanii wa kike hapa Tanzania, nani ambaye kwenye jukwaa huwa anakukosha moyo?
Labda akakademu. Sema kana mizarau ila kanaimba vizuri. Yaani anajua kuimba. Ruby yani apewe maua yake.
Robi.
Yaani kwa kuimba sio sijui yaani siongelee ile performance sijui kucheza na jukwaa. Kuimba Ruby.
Okay. Okay. Kwa hichi ambacho kinaendelea, labda nadhani Diamond, kwa hivyo alivyosema kwamba ameleta utofauti kwenye live performance na nini inavyobadilisha show. Diamond Platnumz unadhani anaweza kufananishwa na msanii gani duniani?
Duniani? Hapana, ndio afananishwe yeye na yeye. Yaani yeye ni yeye na mtu mwingine ni mtu mwingine.
Yaani katika hizi idea ambazo anazionyesha kwenye jukwaa la Wasafi Festival, labda wewe kama Aunty Lulu unasema kwamba Diamond hastahili kufananishwa na msanii yoyote wa Tanzania, lakini
Tanzania stahili
anastahili pia kufananishwa, kulinganishwa na wasanii wa Tanzania kutokana na ubunifu wake.
Tanzania hamna, ila sioni cha kumfananisha nacho, ila tu aendelee kupambana. Anafanya vizuri, aendelee kupambana, atawafikia wa nje. Lakini anafanya vizuri, yani atafika, lakini hajawafikia bado wa nje.
Okay.
Labda wa nje penye kuna wasanii pia wakubwa kama kila Jay-Z, kila nani, kila nani, huko atafika. Mimi namwamini Diamond kwamba huko atafika kwa sababu tunamuona ni kijana ambaye anapambana sana afu anafanya vitu vikubwa sana. Ndio maana hata mimi sina msimamia Lukamba, lakini siwezi kumfananisha Lukamba na nani? Na Diamond, itakuwa ni mchawi. Sawa. Diamond ana maua yake, Lukamba ana maua yake. Kwa hiyo Diamond ni msanii namba 1 kwa Afrika. Kwa mimi msanii namba 1 anayenyanyua bendera ya Tanzania. Hao wengine wote watajitahidi waweke nayo beef, wafanye nini, wafanye nini, lakini wanatamani, wanataka tule upepo, lakini hawawezi kumfikia. Na ndio maana huwa wanamgusa shati, hawamgusi ngozi. Yaani utamgusa hivi, hawezi kumgusa ngozi. Diamond, Diamond, watu wengine kila mtu ana nafasi yake. Yeah.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.